Vitumbua atakuwa na uwezo wa kununua sanitizer. Kwa lugha nyepesi ni kwamba mkoa wa Dar es Salaam tunaenda kutoka kuwa sanitizer ni ya matumizi ya watu matajiri, inakwenda kuwa ni sanitizer au matumizi ya kila mwananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Tumepewa tani au lita 170,000. Ni nyingi sana, na mkemia amesema hapa ya kwamba inakwenda kupunguza zaidi ya asilimia 40. Asilimia 40 hiyo kama ilikuwa inauzwa shilingi 2000 au shilingi 1000, basi una uhakika wa kupata kwa shilingi 600. Ninaamini itakuwa na mchango mkubwa na kupunguza adha dhidi ya mapambano ya corona. Madawa nyinyi wote mnafahamu, nilijaribu na nikafanya kwa nafasi yangu, mtiti wake mliusikia, nisiwahi kupata tabu, lakini nyinyi wenyewe mliona. Kwa kazi ya kupambana na madawa sio kazi rahisi, ina kila aina ya vita, lakini kwa kazi wanaenda kuifanya, na juzi wamekamata tena madawa na hali ya mtaani inaendelea kuwa nzuri. Maana yake sisi kama viongozi kwa mkoa huu tuna kila sababu ya kuendelea kuwapongeza na kuwatia moyo ya kwamba waendelee kuifanya hii kazi katika mazingira yoyote yale, lakini thawabu yake iko kwa Mungu. Unaweza kuwa unampigania mtu ili uokoe hata mtoto wake, lakini asisamini akakuona wewe mbaya. Sambamba na hilo, naomba niunganishe kuwashukuru sana ofisi inayohusika na usimamizi wote, kuanzia kwa mzee wa madawa kuja kwa mkurugenzi aliyeweza kuyatunza kwa kipindi chote hicho, kuja kwa mkemia wetu mkuu, na mwisho kwa rais wetu aliyeridhia madawa haya au kemiko hii itoke ikawasaidie wananchi wanyonge wasiokuwa na uwezo wa kununua sanitizer kwa bei ya juu na iliyokuwa imeanza kupanda kwa kasi kutokana na uhaba wa malighafi, sasa wakaipate kwa bei ya chini ambayo hata machinga, mama ntilie, mwendesha bodaboda, mvuvi na
Kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.